Madiwani 30 wakiongozwa na mstahiki meya wa manispaa ya mjini Zanzibar, Mheshimiwa Haji Ali Haji akiwa na naibu wake, lakini vile vile watendaji kutoka idara mbalimbali katika manispaa ya mjini Zanzibar. Wamekuja kujifunza kwanza namna gani tunakusanya mapato ili waweze kujua mbinu zetu na wao wakazitumie kwa upande wao kule Zanzibar. Lakini la pili, wamekuja kuangalia miradi ya uwekezaji, namna gani tumetumia mbinu gani kufanya uwekezaji. Sisi hapa halmashauri ipo miradi ambayo tumewekeza kwa mapato yetu ya ndani, miradi mikubwa, lakini iko miradi mingine ambayo tumewekeza chini ya utaratibu wa PPP, Public Private Partnership, na nyingine ni ile ni BOT, yani Build Operate and Transfer. Mtu anakuja kuwekeza, anaendesha, lakini baadaye mkataba wake ukiisha ile mali inabaki kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo wamekuja kujifunza tunafanyaje, tunaendeshaje miradi hiyo na kwa mafanikio ya namna gani, ili na wao wakatumie mbinu hizo kuweza kuwekeza kwao kule Zanzibar. Lakini la tatu, wamekuja kuangalia eneo la mazingira. Sisi tunashukuru tumekuwa halmashauri ya manispaa Kinondoni tunaubia na wenzetu wa jiji la Hamburg, walitusaidia tukaweza kujenga kiwanda hiki kikubwa ambacho kinachakata takataka kuwa mbolea. Kwa siku tuna uwezo wa kuzalisha mbolea tani 30. Baada ya kuingiza tani 50 tunapata mbolea tani 30. Sasa hayo ni mafanikio makubwa na imetusaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza takataka zile za vyakula vinavyooza kwenye masoko. Kwa hiyo wenzetu na wenyewe wana mtambo kama huu, lakini bado haujaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wamekuja kuangalia hapa sisi tunafanyaje kazi, ili na wenyewe watakaporudi sasa waende wakalikimbize hili na liweze kufanya kazi kwa upande wa kule. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo wenzetu wamekuja kujifunza. Sisi tulikwenda tukaona, na hasa tulikwenda kuona kwenye maeneo ya bustani. Wenzetu wamefanikiwa sana kwenye maeneo ya bustani, na sisi pale Magomeni nadhani mmeona tunaboresha bustani yetu ya Magomeni. Tungependa na yenyewe ifanane na ile bustani iliyoko pale mjini pale Zanzibar. Kwa hiyo tumejifunza hilo, tutakuja kufanya, lakini na wenyewe wamekuja kujifunza katika maeneo ambayo nimekwisha kuyataja. Wamekuja wametumia gharama. Gharama ile ni lazima ilipe. Sasa inalipaje? Ni kwamba haya walioyapata hapa wasiende kuyafungia kwenye makabati, yaende yakafanye kazi. Kwa hiyo jambo hili linakwenda ku add value, linakwenda kuongeza thamani, yani ule mnyororo wa thamani unakwenda kuongezeka. Kwa maana sisi kwa mfano kiwanda hiki tumeanza kuzalisha mbolea. Mpaka sasa hivi tuna mahitaji, yani tayari mahitaji ya watu kuhitaji hizi mbolea zetu yameshakuwa makubwa. Juzi tu tulikuwa tuna mazungumzo na katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo sorry, kwamba wanataka sasa mbolea hii ya organic, yani hii ya mboji itumike badala ya ile mbolea ya kemikali. Kwa hiyo wametuma wataalamu hapa wamekuja kuona. Sasa kama wizara nayo sasa itakuja kuchukua hii mbolea, maana yake ni nini? Ule uzalishaji wetu wa tani 30 kwa siku itabidi uongezeke, kwa sababu mahitaji yatakuwa ni makubwa kinyume na uzalishaji tunaozalisha. Sasa wenzetu Zanzibar na wenyewe wameshapata mtambo huu, ingawa haujaanza kufanya kazi. Kwa hiyo sasa ujio wao hapa watakaporudi na wenyewe ni lazima wakaanze haraka sana uzalishaji. Kwa maana sisi wizara ikihitaji mbolea ikawa imekwisha, tunawaambia tu jirani zetu Zanzibar kwamba na ninyi mna tani ngapi ili muweze kuziingiza kwenye wizara ili ziweze kuongeza mapato kwenye halmashauri ya mji wa Zanzibar.
Kwa jina naitwa Ali Haji Haji, mstahiki meya Baraza la Manispaa mjini Zanzibar. Kwamba Baraza la Manispaa mjini Zanzibar kwamba tumeamua kuja kufanya ziara kwa ndugu zetu wa manispaa wa halmashauri ya Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam. Niseme tu la kwanza ni kuja kuimarisha udugu ambao ni udugu ambao upo kwa muda mrefu. Ni udugu ambao ulikuwa umesua sua kwa sababu ya maradhi ya corona. Kwa hivyo corona imeondoka, tukaona sasa ni wakati muafaka kuweza kurejesha mahusiano yetu. Na mahusiano yetu kwamba niseme ni sehemu ya udugu, lakini pia ni sehemu basi ya kuimarisha muungano wetu baina ya Tanganyika na Zanzibar. Hilo la kwanza. Lakini ukija kwenye majukumu yetu ni kwamba majukumu ya halmashauri ya manispaa hii ya Kinondoni na manispaa ya mjini Zanzibar basi ni majukumu ambayo yanalingana. Kwanza ni usafi wa mazingira pamoja na miundombinu na maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba lengo la ziara hii kwanza ni kuja kujifunza kwamba miezi miwili iliyopita ndugu zetu wa Kinondoni walikuja Zanzibar kuja kujifunza, tukaona sasa na sisi ni vyema kwamba tuje halmashauri ya Kinondoni kwa kuja kujifunza. Na eneo moja ambalo tumeamua kujifunza ni maeneo la mazingira, hasa usafi wa mazingira na maeneo ambayo yanalingana na masuala hayo.
Kwa hiyo niseme kwamba ni ziara kimafunzo, na hapa kama mnavyojua kwamba tupo eneo nyeti kabisa, eneo ambalo la kuchakata, la kutengeneza mbolea kupitia taka, hali ambayo na manispaa ya mjini Zanzibar eneo kama hili tunalo, lakini niseme kwamba wenzetu wamepiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba manispaa ya mjini Zanzibar tumepata jambo la kuondoka nalo la kujifunza, na niseme kwamba elimu hii tutaichukua kwa maendeleo ya Wazanzibari.
Jina naitwa Mr. Ali Omar Ali, mkuu wa idara ya huduma za jamii, mipango miji na usimamizi wa taka. Ipo haja sasa, kwa sababu Zanzibar kwenye sorting bado hatupo. Tukisema sorting tunafahamu kwamba uchakataji wa hizi taka. Sasa tumeona wenzetu wanaanza kufanya sorting kuanzia pale katika masoko. Sasa sisi tunalibeba hili, tunaona kwamba tunaenda kwenye masoko, lakini pia kwa sababu Zanzibar ni sehemu ambayo tumewachukua vikundi maalum ambao wanafyagia katika maeneo, wanakusanya taka katika maeneo, na tutaenda kuwafikishia ile elimu ya mara kwa mara ili tuanze kufanya sorting na sisi tuende sasa katika kutengeneza mbolea kama ambavyo wenzetu. Ni ziara ambayo ina manufaa makubwa. Tujue kwamba kwa vile hizi taasisi zinalingana, moja iko kule, moja iko, lakini kazi zinalingana. Manake tunapobadilishana uzoefu, manake kuna manufaa makubwa ambayo yatatokea hapo mbele. Tutarajie mazuri kupitia wao.